ABRAHAM LINCOLN, mfano wa binadamu mvumilivu na asiyekata tamaa. Makala imeandikwa na Comrade Ally Maftah, imesomwa na Taijo. ABRAHAM LINCOLN, rais wa 16 wa Marekani mwaka 1860 mpaka 1865. Alizaliwa familia ya kimaskini na alifeli chaguzi 8 kabla ya kushinda uchaguzi wa 1860. Alianguka mara mbili kwenye biashara lakini hakukata tamaa. Mwaka 1816 familia yake ilifukuzwa kwenye makazi yao, ikabidi afanye kazi kwa bidii kuisaidia familia. Mwaka 1818 mama yake mzazi alifariki. Mwaka 1831 alipata anguko la biashara yake. Mwaka 1832 alipoteza kazi yake na kutaka kwenda shule ya sheria na ikabuma. Mwaka 1833 alikopa hela kwa rafiki yake ili kuanzisha biashara na mwisho wa mwaka alipata hasara, ikamchukua miaka 17 kulipa deni. Mwaka 1836 alipata matatizo ya uti wa mgongo na akalala kitandani miezi 6. Mwaka 1838 aligombea kuwa spika wa bunge akashindwa. Mwaka 1840 aligombea akabwagwa. Mwaka 1846 aligombea kuwa mwakilishi, alishinda safari hii na kwenda Washington na kuifanya kazi yake. Mwaka 1848 akarudia tena kugombea kuwa mwakilishi akatupwa vibaya sana. Mwaka 1849 aliomba kazi ya kuwa afisa ardhi kwenye eneo lake akatemwa. Mwaka 1854 akagombea uwakilishi seneti akatupiliwa mbali. Mwaka 1856 aligombea kuwa makamu wa rais katika chama chake National Convention akapata kura chini ya 100. Mwaka 1858 akagombea tena uwakilishi seneti akabwagwa. Mwaka 1860 akachaguliwa kuwa rais wa Marekani. Kuna la kujifunza juu ya uvumilivu na kutokata tamaa kwa huyu mwamba. Usiache kusubscribe, like, share na comment ili tuweze kukuandalia makala zingine. Pia kwa wale wanaotaka kudesign graphics, video voice over, wasiliana nasi kwa simu namba 0716710711 au 0762212623. Asante.